Unipatia. Nilikuwa na rafiki yangu, Rafiki Pesa, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho unipatia.
Na sauti ni ya kupendeza kweli kweli. Bila shaka mtazamaji, aliye nami kando yangu ni Shari Martin. Ni mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili ambaye nyimbo zake zilitamba na bado zinazidi kutamba na zitaendelea kutamba. Karibu sana basi kwenye makala yetu ya Zama Zao, na pia karibu sana Bwana Shari Martin, asante sana kwa kuja.
Nashukuru.
Nimefurahi sana kujiunga nawe. Na nitaanza na swali langu tu la kwanza ambalo nilikuwa nimekupangia. Kuanzia utotoni. Ulipokuwa kijana, ulikuwa umetazamia kwamba utakuwa msanii?
Mimi nilikuwa napenda sana professionalism, but uimbaji it's part of me. Yani ni mimi halisi. Nilikuwa najua ninaweza kuwa zaidi ya mwimbaji. Sasa inategemea na ile nafasi Mungu alinipea. Nilikuwa naomba vile Mungu atanipea hiyo nafasi.
Na nafasi bila shaka uliipata.
Nashukuru.
Sasa nieleze safari yako ya muziki ilianzia wapi haswa, mwaka gani?
Nilianza kuimba kitambo. Miaka ya 80, 1980, nilikuwa Sunday school na nilikuwa natunga bado nyimbo Sunday school nikiwa mtoto. So tukaanza kuimba Sunday school, tukakuwa tunaimba vizuri kuliko youth, ile AIC youth ya kule kwetu Ngao. So tukavunjwa, tukapelekwa youth, tukachanganywa, tukakuwa youth na nikawekwa kwa master.
Mkachanganywa sasa mkakuwa youth.
Sasa nikaanzia hapo.
Ulikuwa na miaka mingapi saa hiyo?
Nilikuwa na 11 years.
11 years.
Yeah.
Ulikuwa mtoto mchanga bado.
Nilikuwa na 11 years.
Na pengine ni kitu gani ambacho kilikupa msukumo wewe wa kuanza sasa kuwa msanii, kuanza kuandika sasa professionally?
Nilianza kuandika nikiwa Sunday school. It was part of me. Nilikuwa napenda kuwa creative. Napenda movie, napenda storyline. So napenda hadithi. Napenda hadithi nzuri, kitu ambacho kina inspire mtu, kinafanya mtu akubaliane na mambo fulani ambayo ninaamini ni ukweli.
Sasa tuzungumzie kibao Rafiki Pesa. Je, kilikuwa kibao chako cha kwanza kukiandika na kukiimba? Na unajua hicho kibondo kilikupa umaarufu. Kwa hivyo nielezee kwa ufupi tu kuhusu hicho kibao.
Mimi nilikuwa kabla sijatoa Rafiki Pesa nilikuwa niko juu. Na niko na 1991 kuna wimbo unaitwa Tangazo la Ajabu. So huu ndio wimbo wa kwanza ulifanya mimi nikajulikana. Na ikawa inajulikana, hiyo ndio wimbo ya kwanza nilirekodi 1991. But nilikuwa kwa TV kabla sijaanza kurekodi.
Oh, pengine nimwambie mwelekezi wangu anichezee kidogo hicho kibao cha Tangazo la Ajabu.
Manake
Kwa wale ambao hamjakifahamu, naomba mkiangalie tu kidogo tu.
Wakuokoka linasema huu ndio wakati wa kuokoka. Mimi ndimi njia, kweli na wokovu, mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya mimi.
Haya sasa, bila shaka wakati wa kuokoka ni sasa, wala si wakati mwingine. Haya, nielezee uko na vibao vingapi kwa ujumla? Mwanzo kwanza tuzungumzie hicho kibao ambacho kimetoka hewani sasa hivi, Tangazo la Ajabu. Hiyo video ni ya kisasa. Kwa hivyo kulikuwa na nyingine ya awali?
Actually zile nyimbo CD, kaseti zake zilichomeka kwa duka. So hiyo nimefanya remix zote.
Oh, pole pole.
So unakuta album karibu tatu narudia. So hiyo ni remix, ni mpya, lakini nimeipiga vile vile ilikuwa, lakini nimeweka mtindo wa kisasa.
Kwa ujumla uko na nyimbo ngapi, albums ngapi kufikia sasa?
Album ni 16 na bado kuna hiyo nataka kutoa, iko na Christmas mpya, iko na Happy New Year mpya, na nimechanganya nyimbo za zamani, nafanya video ya kisasa iko na nyimbo 10.
Oh. Nyimbo 10.
Yeah.
Oh, Okay. Bidii iko bado, kazi inaendelea, si ndio?
Nashukuru.
Haya, nataka kurejesha nyuma sasa, enzi zile miaka ya mia kenda na something huko kitambo, sikumbuki ni mwaka upi, but nielezee uhusiano wako na aliyekuwa rais Daniel Toroitich arap Moi, manake kidogo uhusiano mlikuwa nao mzuri.
Hilo swali limeulizwa na kuulizwa, hata jana niliulizwa. But mimi nasema wakati tulipokuwa shule ilikuwa ni kwaya ya shule. Na hapo ndio wakati ameenda kufungua show Garissa, tukaitwa Garissa kwenda kuimba.
Ulikuwa secondary ama primary?
Ilikuwa secondary. I was in Darasa High School. So wakati tulikuwa tumeitwa, nilikuwa ni mwalimu wa kwaya, nilikuwa naimba na tukawa tunaenda tunaitwa kwa state functions. No? Hata akipiga, anapigia headmaster anamuuliza, "Kijana yangu yuko wapi? Yuko wapi kijana yangu?" Ni kuorganize vile
Hebu rudia tena, unaongea kama Moi, hebu zungumza tena nisikie.
Ni vile program vile nakaa. Aulize headmaster vile preferable kama if you are ready, mpaka niulize, "Vijana yangu mko tayari? Kama mnakuja, you can choose what you want to come with." So vitu kama hizo. So sasa kuna story more, but vile watu wana exaggerate.
Kuna kitu kingine rais mstaafu Moi alikufanyia kando na kuwaita kila wakati katika hizo sherehe?
Alininunulia shule basi. Akaniuliza.
Alikulipia karo ya shule ukweli jinsi inavyosemekana?
Alinipea school fees, Surely mi hiyo skani. "Kijana yangu, mko na basi?" Naambia hatuna. "Mko na generator?" Hakuna. "Mko na solar? Hakuna. Hiyo ndafanya. Nitakusomesha mpaka pale utafika. Mungu atakusaidia." Na he was a good man.
He was a good man, kweli kabisa. Na nikuulize sasa hii unapata nafasi kweli ya kuzungumza naye, mambo yamegeuka?
Unajua, si kwamba ati tunataka kitu muhimu, nataka natengeneza nyimbo za Thanksgiving na za maombi, nataka nimkabidhi kwa sababu whatever I spoke, he was a statesman. Kila alisema kimefanyika.
Kimefanyika na ni ukweli.
Na ni ukweli, unakuta hiyo division imekuja because of political temperatures. Ilikuwa mbaya, it was terrible. Kama watu hawakukaa chini, they come together, the country was divided, na hiyo ndio politics alikuwa akiavoid. So nataka tu nitengeneze nyimbo nimwambie thank you, alafu ni mpresent and najua akitaka kumuona nitamuona.
Haya, tunakutakia kila la heri.
Amina.
Haya, sasa jambo jingine ni kuna wakati ulichukua mapumziko mafupi ya muziki, ulinyamaza kwa muda, pengine kitu gani kilikufanya ukanyamaza, na wakati huo uliponyamaza ulikuwa unafanya vitu gani vingine ili kujikimu tu kimaisha?
Actually wakati industry ilikuja ika change, so nikaanza kufanya research. Nikaenda Tanzania nikakaa 8 years kwa sababu niliangalia mbinu za utunzi wa Kenya si sana, hauwezi nisaidia sana. So nikaenda Tanzania kwa sababu wao wako na bodi, wako na kamati. Ukitoa wimbo unaenda kwa bodi, wanasikiza, unarekebishwa, kama ni lyrics, kila kitu unarekebishwa mpaka ikuwe salama.
Kwa hivyo ulienda Tanzania kwa muda.
Nilienda Tanzania kwa muda, nikafanya research na nikafanya mazoezi ya vocal na nikarudi, nikakuja Mombasa, nikatulia, nikaangalia industry vile inaendelea, so nijue vile how I'll come back.
Sasa niko na swali lingine. Je, unahisije mziki wa sasa haswa wa Injili wakati huu na nyakati zile, kuna tofauti gani? Unaweza kutofautishaje?
Saizi ni biashara bwana. Tuambiane ukweli tu, yaani hamna kuzenguana hapo. Ni biashara, ni watu wanafanya biashara. Kwa sababu ukiingia, hata ukienda kwa hiyo mziki ya kizazi ya kisasa, kuna protocol unatumia, you are programmed because kuna benefit you want to get from there. So unakuta hata vile unachezwa inafanana na ingine kama hiyo. So unakuta kuna ile resemblance, but waimbaji, they don't read the word of God, they cannot, hawawezi imba neno, they sing their own things.
Wanaimba vitu zao.
Unajua siku hizi vijana wanaamini kwamba siku hizi nyimbo za Injili ni mtindo wa kudance. Kwa hivyo unatafuta neno ambalo unalirudia rudia ukisema ni unamdansia Mungu.
Ndio sababu hakuna kazi kwa vijana, kwa sababu ile lugha wanaongea hata Mungu haelewi. God does not even understand the language. Unaona Britain, Britain it is English, it's an English kingdom and they are the richest kwa sababu lugha yao ni straight, it's English. Hata wakiomba they pray in English. God understands. America, ukifungua kompyuta nakwambia you want to use the language of the English of the United States of America, they ask you that.
Haya, naona pia muda nao unazidi kutupa kisogo. Labda tu unaweza kuwapatia ushauri gani vijana ambao wanataka kujitosa katika usanii, lakini hususan nyimbo za Injili?
Ukitaka kudumu kwa muda mrefu lazima uende kwa neno. Napata unaacha vitu kama baba nipe nyonyo, unatoka huko. Ati Yesu nipe nyonyo, unatoka. You go, you read the Bible, you refer. Napata ndio ukiimba kile kitu kinatoka kwa roho kinagusa mtu, and that's how inafanya ile nyimbo inakaa muda mrefu. Naona kama Rafiki Pesa ni experiment nimefanya storyline na hakuna kitu ambacho nilikuwa nikifanya na hiyo wimbo,
Lakini imeweza, watu wengi wameupenda na bado unazidi kutamba.
Ndio hivyo. Hiyo ni test ya storyline. Wakati waliniambia Christmas watu wapendi Kisungu, nikatengeneza Christmas, Christmas everybody sing. Ni kitu rahisi. Christmas, Christmas everybody Unakuta ni kitu rahisi, but Christmas kulingana na mimi ni experiment nafanya is for babies, ni ya watoto.
Everybody sing.
Christmas is for kids, naona. So wakati ilikuja kila mtu alikuwa anasema it won't work, but it is not about working, ni how you put your, even your storyline should touch a soul, hata kama ni kwa udogo.
Haya.
Napata.
Haya basi mtazamaji, bila shaka huyu ni Shari Martin, msanii ama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na vijana popote pale ulipo, kama unataka kuwa successful katika hii nyanja ya muziki kama alivyosema, basi ni vizuri uzingatie nini umesema, storyline na neno la Mungu.
Neno la Mungu. La Mungu, Eh.
Haya basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kusema shukran kwa kutizama na shukran sana kwa kuja.
Nashukuru.
Lakini kabla hujamaliza lazima utuimbie kidogo. Kuna hii nyimbo Yesu ni Komando. Komando. Unaweza kutuimbia kidogo, pia mwelekezi wangu tuwekee kidogo tusikie sikie tukimalizia.
Komando, komando, Yesu ndiye komando.